Unaweza kutuambia stem cell ni nini?
Asante sana Madam Ainoti. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na uhai mpaka masaa haya. Kama nilivyotambulishwa naitwa Mr. Julius. Mimi ni kiongozi na ni mhamasishaji katika kampuni ya Biotech Global. Biotech Global hawa ni watafiti lakini pia ni wazalishaji na pia ni wasambazaji. Biotech inajihusisha na uzalishaji wa product inayoitwa stem cell. Stem cell ni teknolojia ambayo ipo kwa sasa kwa ulimwengu wa leo kwa sababu ya research ama utafiti ambao unafanyika, asilimia kubwa ya afya ya watu wengi kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto ambayo inatokana na magonjwa mengi ambayo si ya kuambukiza. Tuna aina mbili za magonjwa, magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukizwa, communicable diseases na non-communicable diseases. So hizi non-communicable diseases zimekuwa ni magonjwa ambayo jamii inakumbana nayo sana, lakini tiba nyingi haziendi kwenye chanzo cha matatizo haya. Ndio maana basi Biotech wakaja na teknolojia ama namna ya suluhisho ambalo linaenda moja kwa moja katika chanzo cha tatizo na inahusisha mifumo ya fahamu kwa sababu hata matumizi ya stem cell ambayo tunaizungumzia sana inayoenda kuzalisha seli mpya kwenye mwili kwenye kiungo husika, lakini pia inaenda kuondoa seli ambazo zinaharibika ama zinapata hitilafu ama ambazo zinadhoofu, na ni tiba ambayo inaenda au suluhisho ambalo linaenda moja kwa moja kuondoa changamoto ya maradhi mbalimbali kwenye mwili. Kwa nini ni seli shina? Ni seli shina kwa sababu inaenda kwenye uhai wa ile seli.
Sense the presence of this compound, they stop in the blood flow and migrate into the tissue.
Ya tunajua tulifundishwa seli ni uhai. Kwa hiyo baada ya mimi kuelewa neno uhai unatokana na seli zako, namna ulivyo unavyoonekana ni kwa jinsi seli zako zilivyo.
Inside the tissue, stem cells slowly migrate to the very site of injury where SDF1 is being secreted. When they reach the site of the injury and come into contact with the damaged tissue, stem cells begin to multiply and then slowly transform into cells of that tissue.
Kwa hiyo watu wanasumbuliwa na maradhi mengi leo kwa sababu wengi hawadili kwenye chanzo cha tatizo ambalo ni kwenda kuimarisha ile seli.
Through this process of amplification, one stem
Kwa hiyo nilivyoelewa na nikafuatilia kwamba kwa nini hii stem cell inaenda kudili moja kwa moja na seli, nikajua kwamba mtu anapotumia stem cell kwa muda mrefu, mtu huyu atakuwa rejuvenated, mtu huyu atafanya seli zake zingine ziweze kuongezeka, zizalishwe seli nyingi ambazo zinaenda kupambana na maradhi mbalimbali. Unaweza ukampatia hata mtu ambaye ana upungufu wa kinga mwilini mwake, kwa sababu upungufu wa kinga mwilini ni zile seli ambazo tayari hazina uwezo tena wa kuweza kuzalisha askari ambao wana uwezo wa kwenda kukinga maradhi mbalimbali. Hivyo anapotumia stem cell anaufanya mwili wake uweze kuwa na uwezo wa kuzalisha seli za kutosha, na hivyo magonjwa mengi yatatoweka mwilini mwake automatically.
Unaweza kutuambia kwa nini unawahamasisha sana watu nao pia waweze kutumia hiyo Natural White Perfect Stem Cell?
Ninahamasisha watu waweze kutumia hii tiba ya Nature White Perfect Stem Cell ambayo ni seli shina kwa sababu moja tu.
Everything I need is within me. Everything I seek, I can create.
Sababu ni kwamba inaenda kwenye chanzo cha tatizo ama cha ugonjwa.
Don't tell me circumstances can stop me. Nothing can stop me unless I decide to give up.
Hii seli shina inapoingia kwenye mwili wako haifundishwi ukafanye kitu gani, yenyewe inaingia na inapokuta kuna hitilafu kwenye seli za katika kiungo husika, kwa sababu kila kiungo kwenye mwili wako kuna seli, kuna aina zake za seli.
I have the power. I have the power to create whatever I want in my life. I have the power to become the person I want to become.
Mungu ameweza kuweka mamilioni na mamilioni ya seli kwenye mwili wako. Kwa hiyo seli hizi huwa zina tabia ya kuchakaa, zina tabia ya kuchoka, zina tabia ya kuzoofu, lakini pia zina tabia ya kufa. Ndio maana tunafika kipindi au umri, basi mtu huyu tayari seli zake zilishaisha, yani hazizalishi mwilini mwake, na anaweza akakoma katika uhai wake. Kwa hiyo ninahamasisha watu kutumia stem cell kwa sababu inaenda moja kwa moja katika sehemu ambapo kuna upungufu wa hizi seli, ndio maana zikasababisha tatizo jingine. Mfano leo mtu ana kansa, it means kuna seli ambazo zimeasi ambazo hazitakiwi katika sehemu ile, ama zinajitengeneza seli tofauti na sehemu ile, ndio maana zinaenda kutengeneza tatizo jingine. Kwa hiyo kutumia stem cell inaenda kuondoa uwezekano wa seli zisizotakiwa katika kiungo ziweze kuzalishwa.
Pamoja na hivyo vyote kuhamasisha watu na changamoto zingine unazozipata pindi unapohamasisha watu kutumia White Natural Perfect Stem Cell, unaweza kutuambia?
Ni kweli katika jamii changamoto zipo. Kwanza kuna watu kabisa ambao hawaamini, lakini kuna watu ambao wana mashaka na kuna watu ambao pia wana imani. Kwa hiyo changamoto ambayo nakutana nayo katika jamii ni swali kwamba je, nitapona kabisa? Swala la kutibu linakuja baada ya kuanza kushughulika na tatizo. Changamoto inayokuja ni kwamba watu wengi wanadhani kwamba product ya stem cell ama product zingine kama ambazo niko nazo hapa ni kwamba zinamlenga mgonjwa peke yake. Hapana. Kwa hiyo tumejaribu kutoa elimu kwamba aina hizi za tiba ama aina hizi za kushughulika na matatizo ya kiafya hayamlengi mgonjwa peke yake, kwa sababu unapokuja tayari wewe ni mgonjwa, kwanza moja utatumia gharama kubwa sana, kwa sababu lazima upewe dozi ama stem cell za kutosha, na ambazo ni gharama uzalishaji wa stem cell ni wa gharama sana. Lakini unapokuja tayari una tatizo, itakubidi uanze na dozi kubwa ambayo ikaanze kushughulika na tatizo lako moja kwa moja. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja tayari ana tatizo, tunapompangia gharama, basi anaona kwamba ni gharama kubwa sana. Ni gharama kubwa ndiyo, kwa sababu tayari una tatizo na tatizo hilo haliwezi likaondokana labda na box moja. Unahitaji utumie box za kutosha za stem cell ama product nyingine ambazo zitaenda kujenga kinga kwenye mwili wako, kwa sababu inafanya kazi nne. Kazi ya kwanza ni kusafisha, nasafisha sumu. Watu wengi wametumia kemikali, vidonge vingi vinaacha sumu kwenye mwili yao. Ndio maana kuna mtu mwingine ni mgonjwa wa miaka na miaka, ni kwa sababu kumbe mwili wake tayari una sumu nyingi sana. Lakini kazi ya pili inaenda kuongeza kila ambacho kimepungua kwenye mwili wako. Na kazi ya tatu itaenda kuweka kinga kwamba kama ni tatizo hilo basi lisijirudie tena. Mtu alikuwa anasumbuliwa labda na kisukari ama pressure ilikuwa haikai sawa, sukari yake haikai sawa, ama alikuwa na uvimbe wanaume leo wanakuwa na tatizo la tezi dume. Kwa hiyo inapoweka kinga, mwili wako utakuwa una kinga ya kutosha kwamba tatizo hilo lisijirudie tena. Na kazi ya nne ni kwenda kufanya tiba. Kwa hiyo mwisho wa siku inatibu. Lakini hivi ni sehemu ya vyakula ambavyo mwili wako hauli ukatosheleza mahitaji yake. Ndiyo maana tunaingia kwenye kitu kinaitwa food supplement, ambazo ni virutubisho ambavyo vinaenda kukizi mahitaji ya mwili wako kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo changamoto ambayo nakutana nayo ni hiyo kwamba watu wakidhania kwamba ni gharama kubwa sana ambazo zinakuwa zinahitaji kuweza kupata hizi stem cell. Lakini ukija ama ukiamua kutumia ukiwa na afya njema, hautaona ni gharama, kwa sababu utajikuta maybe mara moja kwa mwezi unatumia product hizi, kwa hiyo inakuwa haikupi gharama sana.
Asante. Pamoja na changamoto pia kuna faida au kuna namna unavyonufaika ukiwa unatumia hizo product. Unaweza kutuambia?
Oh, yes, swali zuri sana. Kuhusiana na faida ambazo nazipata. Faida ya kwanza ambayo naipata ni kuweza kuboresha afya yangu. Unavyoniona hapa ni kwa sababu na rejuvenate seli nyingi. Mimi ni mdau lakini pia ni muumini wa food supplement kwa sababu ni aina ya lifestyle ambalo Linakufanya kwanza uweze kuwa na afya njema kwa sababu hauingizi kemikali nyingi kwenye mwili wako. Imagine tangu asubuhi unapoamka una product ambayo unaitumia haina kemikali, tofauti na mtu ambaye anaamka tu asubuhi ameanza kuweka kemikali kwenye mwili wake. Yes. So faida nyingine ambayo ninaipata ni kwamba ninajenga wigo, lakini pia ninajenga network. Network kwa maana ya kwamba kazi yangu mimi ni kushare taarifa kama ambavyo nimekuwa nikishare taarifa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nina marafiki wengi, lakini pia nina furaha kwa sababu nimeweza kuhudumia watu wengi sana, na pengine hata wewe unayenitazama ni miongoni mwa watu ambao umewahi kukutana na huduma zangu na zikakusaidia.
Asante, asante. Na mimi nimefurahi, nimejifunza mengi kutokana na product zenu, na mimi nitakuwa balozi kama wewe kuhamasisha watu tutumie White Natural Perfect Stem Cell.
Karibu sana.
Asante.
Asante.